Oh, yes! Sadat Muhammad amechoma sindano ya moto.
Mimi naitwa Selemani Mohamed Maoa, katibu wa Ruvu Shooting. Hilo jina limekuja kutokana na aina ya uwanja jinsi ulivyokuwa, automatic likawa limejiita yenyewe kama mtoto anavyozaliwa wakati wa Ramadhani akaitwa Ramadhani. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa uwanja wa Mabatini kulingana na hali ya uwanja wenyewe ulikuwa umezungukwa na mabati. Jina halisi litapatikana baada ya kuisha na kuona watu wanajaribu kufomu kutafuta jina gani la kuita huu uwanja baada ya kutoka mabati. Mpaka sasa hivi bado halijapatikana jina halisi, yani watu wanabuni mpaka sasa hivi nani jina lake litapita, baada ya kupita tutalitambulisha jina. Mpira ni maandalizi, na unapoanza katika maandalizi ya timu unajiandaa kufanya vizuri, ila matokeo baada ya dakika 90 unachokipata ndio inakuwa halali yako, umekipata kwa siku hiyo. Lakini huwezi kujiandaa kwa kufungwa, unajiandaa kwa maandalizi ya kushinda kila mechi. Ukimaliza mechi unajiandaa na mechi inayofuata. Inawezekana ikawa majio yake au kila kitu kinaenda kwa wakati. Inawezekana umefika wakati na sisi wa kuwafunga Yanga, kwa sababu hata hizo mechi zingine tulikuwa tunakosa tu matokeo, lakini tulikuwa tunacheza vizuri. Matarajio tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo tunahitaji sapoti ya washabiki, wakae mkao wa kula, watusapoti ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Tumeanza vizuri, tutegemee kufanya vizuri. Yaani uchu na hali iliyokuwepo katika uongozi pamoja na washabiki wa Ruvu wa mkoa wa Pwani wana kiu kubwa sana kuziona hizi timu mbili ambazo zilikuwa haziji, kwa sababu kabla ya hapo timu zingine zote za ligi kuu zilikuwa zinakuja. Sasa hivi tunatengeneza hii hali ya kuonyesha tunahitaji sana hizi timu kubwa, kwa sababu kila siku tunacheza tukiwa ugenini, tunahitaji tucheze tukiwa nyumbani, kweli tuko nyumbani. Sio kwamba hatuhitaji wachezaji wa kigeni, lakini sisi ni watu ambao tunahitaji kupromote vijana wa Kitanzania. Sisi tunatengeneza uzalendo. Ukizingatia kutokana na hali yetu tuliyokuwa nayo, tunahitaji wazalendo nao waonekane. Kama wote tukichukua wachezaji wa kigeni, hao wazalendo wetu watacheza wapi, wataonyesha wapi uwezo wao? Kwa hiyo na sisi tuko katika hali ya kuwatengeneza wachezaji wetu, tuonyeshe uzalendo wetu na wao waonyeshe kwamba wanaweza katika wale watu ambao wanachukua wachezaji wa kigeni.